Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mwagao.
Nakushukuru mwenyekiti kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sengerema. Leo nimekuja vizuri kidogo, maanake hata taa za kijani barabarani zinaruhusu gari kupita. Kwa leo Mheshimiwa Mchengerwa, usiwe na hofu, niko vizuri sana. Yaani leo hapa nakuja kupongeza, kushukuru, lakini kushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Rais katika uteuzi na mabadiliko aliyoyafanya ndani ya serikali za mitaa. Serikali ya mitaa ni sehemu sana imebeba maslahi ya wananchi na huduma za kijamii kwa wananchi wa nchi hii ya Tanzania ikiwemo jimbo la Sengerema. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tuna magumu mengi sana Sengerema. Sengerema tulikuwa tuna matatizo ya shule za sekondari, tuna matatizo ya shule za msingi, tuna matatizo ya barabara, hali haikuwa nzuri. Huduma za afya pia tulikuwa tuna matatizo makubwa. Lakini huu muda wa miaka 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha huduma za kijamii katika nchi hii zinaboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Na hili mwenyekiti linatutolea hofu kabisa sisi waheshimiwa wabunge. Hakuna mbunge ambaye atakayekuwa anashaka jimboni kwake kwa nini asirudi. Labda tu kama ana hali mbaya tu, damu imechafuka tu, lakini vinginevyo kama damu iko vizuri, wabunge wote mnarudi humu ndani. Hapa sasa hivi ni kumwomba Mungu tu kuwa salama, basi kula zifike. Haya yanayozungumzwa sijui namna gani namna gani, watu wanaangalia mifumo yote imebana. Ukipiga kelele kwamba barabara hazipo, barabara ziko vijijini. Ukipiga kelele kwamba kulikuwa hakuna huduma za afya, huduma za afya ziko vijijini. Ukizungumza habari ya shule, shule ziko vijijini, zimejengwa za kutosha. Sasa utakwenda kupumulia wapi? Lazima utafute njia nyingine tu mbadala ya kuanzisha sokosoko. Yaani hizi sokosoko hazikosekani, hizi sekeseke hizi tumeshazoea, lakini kwa wanasiasa ndio moja kazi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kumweka pale Kilaka. Kilaka katika hii baraza la mawaziri kuna mtu anaitwa Kilaka hapa, anaitwa Mchengerwa. Hiki ni Kilaka, yani mchezaji Kilaka uwanjani. Mheshimiwa Mchengerwa, kazi uliyoifanya kwenye jimbo langu la Sengerema bwana, mimi nakupongeza sana leo kabisa kutoka moyoni. Umekuja kama waziri wa nchi kule, tulikuwa tuna matatizo makubwa ya TASAF. Tumezunguka na wewe vijijini, umeangalia hali ilivyokuwa na wananchi hawakujua wewe ni nani. Umekuja kule, walikuwa wanakuja kudai pesa za TASAF na nini, lakini wakawa wanakuomba mpaka shule, wanakuomba vituo vya afya. Matokeo yake Mungu akakupeleka tena kwenye wizara nyingine tena ya michezo kule na kwenyewe tena wakakuomba uwanja wa mpira, na Sengerema tumemaliza uwanja wa mpira. Hii nakueleza kabisa, tumemaliza ujenzi wa uwanja wa mpira, lakini bado umekwenda wanyamapori, tukatengeneza mipango mizuri sana kule kwa ajili ya kuvuna mamba waliokuwa wanasumbua kule, fisi walikuwa wamezidi kule, walikuwa wanachukua watu, lakini tena ukaondolewa tena ile nafasi. Mungu akakupeleka TAMISEMI huko, umenijengea mimi hapa, nimemaliza shule 24 za sekondari. Hongera sana Mheshimiwa Mchengerwa. Lakini tuna ujenzi wa mabweni, shule zimepandishwa advance kuwa advance, zimepandishwa hadhi kuwa advance shule 9. Mabweni sasa yanakamilika hapo mwisho. Kwa nitakuwa jumla nitakuwa na shule 11 za advance Sengerema. Hongera sana Mheshimiwa Rais pamoja na timu yake ya TAMISEMI. Lakini Mheshimiwa, swala la afya, huduma za afya pia nimepata vituo vya afya 6 ndani ya miaka 4. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais katika jambo hili. Lakini nimepata hospitali ya wilaya. Nimerekebisha zahanati 19. Lakini barabara, mimi nilikuwa na barabara za TARURA kilomita 1701 na tumerekebisha safari hii kilomita 942. Haijawahi kutokea tokea tumepata uhuru. Na imejengwa madaraja ya kutosha. Sasa pamoja na hizi kazi zote nzuri zilizofanyika, Mheshimiwa Mchengerwa, tunaelekea mwisho.
Tumeelekea mwisho na tumebakiza miezi miwili, lakini kuna miradi ambayo inahitaji pesa kule ikamilike. Hii Mheshimiwa Mchengerwa, naomba sana kwenye bajeti yako niweze kuona. Umekuja Sengerema, watu wamekusubiri mpaka saa 3 usiku. Haijawahi kutokea waziri anasubiriwa kwa muda mrefu kama huo, na ukawaahidi kabisa swala la ujenzi wa soko, na umekwenda mpaka sokoni ukachukua na hati, ukaniomba hati, tukakupa hati ya lile soko. Tunaomba sana, sisi hatutaki masoko ya gorofa kama haya mnayojenga sasa hivi, masoko ya gorofa afu yanakosa watu. Sisi tunataka masoko yale ya kawaida tu, milioni 300, 400, utakuja uone soko watu wanaingia mle ndani. Haya masoko ya bilioni 8, bilioni 21, haya kazi gani kwenye nchi hii? Wananchi wanataka wakafanyie biashara maeneo ambayo hayana matatizo, wasinyeshewe mvua, Wananchi wafanye biashara wapate pesa. Masoko hayo ya bilioni 8, 10, hata watu hawaingii maskini. Sasa Sengerema sisi tunahitaji soko milioni 500, 600, bilioni 1, sisi tutajenga masoko mazuri tu. Tunakuomba sana Mheshimiwa Mchengerwa, stendi. Stendi wewe umekwenda pale ukaona lile eneo la stendi. Stendi si hatuhitaji stendi za hela nyingi. Kama kilomita 1 ya lami ni shilingi bilioni 1, sisi tuwekeni hiyo tu inatosha. Ikirekebishwa stendi yetu sisi kwa hiyo bilioni 1, sisi tutakuwa tumemaliza stendi na mapato makubwa yatakuja. Hizi stendi za bilioni 17, bilioni 32, wapeni hawa wanaotaka huko. Sisi tunataka stendi tu ya gharama ndogo. Mheshimiwa Mchengerwa, siku zimekwisha. Wasukuma wanasema muda umeyoyoma, muda umeyoyoma Mheshimiwa Mchengerwa. Sasa tunaomba sana yani unipokelee hili jambo. La mwisho ambalo nataka nikushauri Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Mkumbo mwache kwanza, tunampa madini hapa mheshimiwa. Yani utakuwa unitendee haki. Mwenyekiti nilinde. Mheshimiwa Mchengerwa, ni swala la hizi halmashauri zetu. Halmashauri zetu zinakusanya pesa za ushuru kwa wananchi. Wananchi wanapeleka karanga, wanapeleka furu, wanapeleka kambuzi kake kang'ombe. Lakini hizi pesa matumizi yake Mheshimiwa Mchengerwa yasiwe makubwa ya anasa. Wananchi wanataka madawati kwenye shule za msingi. Inakuwaje halmashauri unaruhusu bajeti zinaletwa hapa za mabilioni, wanafanya mambo makubwa? Kwa nini wasitenge ingalau nani dawati 5,000? Kila halmashauri kwenye nchi hii, halmashauri 184, kila halmashauri ikiweka dawati 5,000 tu, watoto wote wa nchi hii wataacha kukaa chini. Haiwezekani hili swala la dawati na lenyewe afuatwe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mchengerwa, liko ndani ya uwezo wako, tunakuomba kwenye mahitimisho tuje tuone, kwa sababu dawati moja ni shilingi 60,000 na kuna maeneo ambayo yana mbao kama Mafinga huko wapi haliwezi kufika shilingi 60,000 dawati. Sasa madawati shilingi 60,000, dawati 5,000 ni sawa na milioni 300 ambao watakaa watoto 15,000 mpaka 10,000. Sasa watoto 15,000 wakiwa wanakaa kila mwaka, baada ya miaka mitano, Mheshimiwa Mchengerwa, tayari tuna watoto zaidi ya 75,000 kwa wanakalia dawati. Nchi imepata uhuru leo miaka tunakwenda miaka 60 na kitu, bado watoto wanakaa chini katika nchi yetu na bado ushuru unakusanywa. Hii Mheshimiwa Mchengerwa, usipokuja nalo vizuri hili jambo nikakuona kwenye hitimisho lako, nitageuka tena hapo tena nitageuka kuwa adui, nitakuwa mbabe wa kivita kwenye bajeti yako. Yaani pamoja na kuja vizuri napongeza, tunafika mwisho sasa. Hapo ndo nakwenda kukuloki. Na kuomba sana Mheshimiwa Mchengerwa nije nisikie umeliwekaje hili swala la madawati. Baada ya hapo Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mgao. Waheshimiwa Bunge, katika utaratibu wa uchangiaji tulipaswa kuwa na mchangiaji.